Kwa deni haukawii kuisha, ndivyo ambavyo unavyoweza kusema. Ile tarehe 8 Machi hatimaye ni kesho, tunaenda kushuhudia mchezo mgumu kabisa kati ya Young Africans dhidi ya Simba. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera ipo director Moji, na hapa leo niko na mchambuzi wa soka nchini maarufu kama Chuma cha Mjerumani. Kaka, mambo?
Mimi nashukuru Mungu, niko salama salimini. Chuma cha Mjerumani kimoja Tanzania, hakuna kopilete maneno.
Ramadhani Kwaresma inaendaje?
Tunashukuru Mungu. Kwa hiyo wale ambao wanaamua kupiga chakula mchana, basi kwa sababu kuna malipo mbele ya safari watalipa, hamna shida. Lakini sisi tunashukuru kwamba tunaendelea nayo vizuri kabisa. Sio kwako.
Mimi nashukuru Mungu tunaenda. Tukianzia hapa leo asubuhi imetoka taarifa kwamba huenda Musa Pinpin Camara golikipa wa Simba na Che Fondoh Malone hawatokuwepo kwenye mchezo. Hii moja kwa moja inaweza ikawa pengo kwa Simba.
Mwenye jukumu la kututhibitishia kwamba sio pengo kwenye eneo zima la ugolikipa Simba Sports Club ni yule ambaye amepewa dhamana ya kusimama kama golikipa kwenye dabi, Ali Salim, ambaye sitaki kuamini kwamba Ali Salim hana uzoefu na dabi. Kuna dabi moja imeicheza, lakini pia kuna mechi moja nyeti sana kama sitokosea michuano ya CAF Morocco, aliaminiwa na akacheza vizuri. Kwa hiyo mimi sioni kama ni pengo la 100% Simba kama kweli namkosa Pinpin Camara, ila ingekuwa inamkosa Nabii Elia Mpanzu na Kibu Dennis, Yanga ingeshinda 7-0.
Ingewakosa hao wawili.
Yaani ingemkosa Kibu Dennis, Nabii Elia Mpanzu, hapo ningekuwa na shaka. Lakini eneo la golikipa Ali Salim yuko pale, sina shaka. Ni kweli hawezi kumfikia Pinpin Camara ubora wake. Uwiano wao ni wa utofauti mkubwa, hilo halipingiki. Lakini kulingana na namna ambavyo Simba ilivyo, niliwahi kusema siku za nyuma, pengo kubwa Simba kwenye goalkeeping sio kubwa sana, ila shida ya Simba ni kwenye eneo la viungo washambuliaji na mastreka. Kule ndiko ambako kuna changamoto. Ateba, Mukwala wale ni pipa na mfuniko. Leo akiamka vizuri atakufurahisha, kesho atakununisha. Unanipata vizuri? Lakini kwa Nabii Elia Mpanzu na kwa Kibu Dennis, wale wakikosekana, yale ndo mapengo sasa. Unanipata vizuri?
Kibu Dennis lakini hana goli mpaka hivi sasa.
Kibu ni kweli hana goli, na mimi naungana na wewe Irene, lakini kwenye hii mechi Kibu Dennis ni muhimu sana kuliko Musa Kamara kwenye hii game. Kibu Dennis ni muhimu sana kuliko Musa Kamara, na ndio maana unaona Simba kweli wanamisi, wanatamani kumuona Musa Kamara kuwepo, lakini jeuri ya wana Simba kama na nini, Kibu Dennis ni Mpanzu, Ngoma, au wengine wote haya mapambano ya utangulizi, yani kwamba wapo kujumuika na timu, lakini wanaoangalia roho ya watu wa Simba ni hawa Kibu Dennis na Mpanzu. Wakikosekana hao robo saa ya kwanza, Yanga inatangaza ubingwa, mechi haijaisha.
Sawa, tumzungumzie Fadlu Davids pamoja na kocha wa Yanga Hamdi Moulid. Fadlu ni dabi yake ya pili msimu huu kama sio ya tatu hivi. Lakini Hamdi yeye hii ni dabi yake ya kwanza. Ni kocha yupi anaenda kufanya vizuri kutokana na kimbinu zake atakazozitumia?
Yeah, kimsingi ni kweli Hamdi ni mechi yake ya kwanza, lakini haimaanishi kwamba anaingia kinyonge. Sifa ya kocha wakati gemu na umepanga mipango yako kuelekea wakati wa gemu, gemu inapoanza kucheza, sifa ya kocha ni kusoma mchezo. Kwa unaweza ukawa ni kocha bora kimbinu, lakini mbinu zako ambazo umeziandaa kwa wachezaji wako zikafeli kulingana na ubora wa wachezaji wako. Inaweza kutokea. Kwa hiyo hapa siwezi kasema kwamba Hamdi anaingia kama underdog kwa kocha Fadlu Davids. Angekuwa ameshinda Fadlu Davids mechi nne mfululizo au mechi mbili mfululizo au mechi moja, ningesema kweli. Yeye mwenyewe Fadlu Davids hajashinda mechi hata moja dhidi ya Young Africans, si ndio? Kwa hiyo hapa hii ni mechi inakwenda kuamua ni kocha yupi mzuri kiufundi, ni kocha yupi mzuri kimbinu, ni kocha yupi ametaka timu yake iwe na nidhamu ya kucheza. Manake hii game timu zote hizi kuwa na level ambayo Unajua Yanga wako kwenye level yao, Simba wanawakaribia level ya Yanga ambayo wameachwa nayo mbali, ni ukweli usiopingika. Lakini haimaanishi kwamba Yanga waje kuikebei Simba. Unanipata vizuri? Huenda kipofu akaona mwezi. Kama Yanga wakichukulia poa Simba, kipofu ataona mwezi ambaye hajaona misimu minne. Unanipata vizuri? Kwenye mechi nne. Kwa lazima Hamdi aiheshimu Simba, lakini pia Fadlu lazima aiheshimu Young Africans, kwa sababu Simba namna ambavyo ninavyoitazama ni timu ambayo imeimarika katika mechi iliyopita, walicheza kwa ubora na walikosa nafasi nyingi sana kuliko Yanga, lakini wanatakiwa kuimarika zaidi kutumia nafasi ambazo wanazokwenda kuzitengeneza kwenye mechi hiyo. Lakini wakileta mzaha, kumbuka Young Africans inakwenda kwenye mechi hii ina idadi kubwa ya magoli. Simba ina magoli machache kuliko Yanga, ila Simba imeruhusu magoli machache kuliko Young Africans. Young Africans hata kama imeruhusu magoli, defenders ya Yanga, nazungumza clear, defenders ya Yanga. Umeona Simba imeruhusu magoli machache, lakini bado defenders ya Simba ina changamoto kuliko ya Young Africans kwangu mimi. Licha ya kuwa imeruhusu goli nyingi Yanga kuliko Simba, lakini bado Simba ukitaka uwabamize unavyotaka, forward amini fullbacks wale wa pembeni, mawinga wa Yanga walazimishe wacheze kwenye touchline. Unajipigia tu kama Masai umenyang'anya sime, kwa sababu wanapitika kirahisi. Wanapitika kirahisi. Umenipata vizuri? Kama Yanga iliruhusu magoli mengi ligi ya mabingwa kwenye lile kundi, vuta picha, Simba ingekuwepo kwenye kundi la Yanga ingeruhusu goli ngapi? Kwa weakness ambazo wako nazo. Maana yake kuona kwamba yamkini wao wangeruhusu goli nyingi sana kuliko Yanga Afrika kwenye lile kundi, kwa Simba hii ambayo wanasema, usiseme Simba ambayo imeongoza kundi miaka kina Al Ahly huko, Simba ya msimu ya kujenga kikosi
Kuliko Yanga ambayo nayo pia imeongoza kundi.
ambayo pia imeongoza kundi, mashindano gani tunajuana. Unalipata vizuri? Kwa hiyo sasa lazima hizi timu zikaheshimiane kwa kiwango kikubwa. Kwa hiyo kumkosa Che Fondoh Malone inavyosemekana, kumkosa Pimpin Camara, yes ni pengo, lakini ni 30% kwangu mimi, licha ya kuwa Simba kama kweli watamkosa Che Fondoh Malone, kiukweli Malone mbali na makosa yake aliyokuwa nayo, jamaa yule anajua kuwajibika sana, yuko ana pesi nzuri, ni mtu ambaye ana uwezo wa kuchezea mpira anavyotaka, lakini pia ni mtu wa kujitolea. Che Fondoh Malone ni mtu ambaye ana spidi ya kufukuzana na mtu, lakini kwa huu ninavyomuona Chamou Karaboue, labda itokee Yanga game ikiwa hiyo akatae game hii, Yanga ikiwa kubali kwa ule Chamou Karaboue yule. Haya, nitakuja kuongea baada ya game, sitaki kesi.
Ni timu gani inaingia kama mnyonge uwanjani?
Timu ambayo inaingia mnyonge uwanjani ni Simba Sports Club kwa sababu imeruhusu michezo minne kufungwa mbele ya Young Africans. Ama hakika Simba imekuwa ni mteja wa kuaminika ndani ya Yanga na uteja wake ni wa kiuaminifu, inakopa na kurejesha kwa wakati. Kwa sasa Simba inaingia kama underdog, lakini ugiant wa Yanga hauna maana kuichukulia poa Simba, kwa sababu najaribu kuangalia flanks za Simba zile mbili, naona maeneo yote kuna uchochoro. Hakuna kazi ambaye atakuwa nayo Dr. Khalid Aucho kama kulinda back four yake kwa pembeni kwa Israel Patrick Mwenda na kwa Chadrack Boka, kwa sababu wale watu wanakutana watu ambao wanakimbia sana, alafu wanajua kukana mpira, yani kufanya zile trapping, achana dribbling, yani zile trapping za maana wanazijua. Kwa hiyo naona Yanga wasipokuwa makini, uchochoro wa Mpanzu kwa Patrick Mwenda, uchochoro wa Kibu Dennis kwa Chadrack Boka, lakini na wao Simba wawe makini, uchochoro wa Pacome Zouzoua kwa Kapombe Baba Esther. Sawa? Baada yake Shomari Kapombe na mtoto mkubwa kama wewe hapo. Kwa hiyo sasa ule ndio uchochoro kwa Mohamed Hussein. Ndio maana nikasema Simba msimu ujao wasilete utani. Haya masuala ya kusema huyu ana kipaji tuendelee kuwa naye litakuja kuwatokea jambo puani. Lazima wafanye lishafu defenders wao wa pembeni wale. Walete watu wengine wale waondoke kabisa, wasibaki pale. Wakibaki pale yoyote atakayekuja akikutana na wale hatocheza.
Hatocheza kwa nini sijui. Lakini kiuhalisia hiyo ni changamoto kwa asilimia kubwa sana. Nimeona hata taarifa ya Dr. ya Azizi. Azizi kama kweli Yanga itamkosa, kimsingi ni pengo, lakini sio sana, licha kuwa ni mchezaji muhimu sana ndani ya Young Africans na ndani ya mechi hii. Maanake moja kati ya mtu ambaye ameamua maamuzi magumu kwenye dabi ni pamoja na Master Key bwana harusi. Kwa hiyo kama kweli atakosekana kwenye hii game, kimsingi kuna vitu fulani vitapungua, hasa creativity yake aliyokuwa nayo ya kupiga mua, kwa sababu Simba hii game watakuja kufunguka. Kwa wakija kufunguka, Azizi ni mzuri kwenye mechi ambazo watu wanacheza wazi. Kwa ukicheza wazi yeye anapata mianya ya kupiga. Alafu Azizi ni mzuri kwenye timu ambayo inayokimbia na yeye anakimbia eneo kubwa la kiwanja, tofauti na Chama. Chama spidi yake anayo akiushika mpira na kuachia mpira accuracy kwa mtu, tofauti na viungo washambuliaji wengine. Yaani akiwa na mpira anajua aachie kwa wakati sahihi, eneo sahihi. Ndio sifa ya Chama Triple C. Kwa hiyo kiuhalisia kuna kitu kama kweli labda kama kocha Hamdi ameamua kutuzuga, lakini mpaka dakika hii siamini katika hilo. Kama mtu katoka kwenye honeymoon kacheza mechi, sijui labda kwa hiyo nyonga sitakuwa, sijui amefanya nini na hiyo nyonga, hata sielewi.
Kwa kumshuhudia dakika chache pekee ambazo umemtazama Ikangalombo, huenda kesho atakuwa na mchango wote wa kuisaidia timu.
Yeah. Hiki ni kimbunga kingine ambacho kipo kuja Young Africans. Hiki kinaitwa kimbunga mbunifu. Jonathan Ikangalombo, hiki ni kimbunga mbunifu. Kwa maana gani? Mzuri kwenye kupokea mpira, mzuri kwenye kufanya trapping, mzuri kwenye kufanya dribbling, mzuri kwenye kukaa na mpira na kuachia mpira kwenye nafasi, na ana spidi. Yaani huyu ni kisinda mbunifu aliyechangamka. Yaani kama kimbunga hiki ni kimbunga mbunifu. Ana uwezo mzuri wa kuondoka na watu. Kwa sababu leo Young Africans wanasema sasa wanamkosa pengine Clement ameenda benchi, anaingia Jonathan Ikangalombo. Ujue tu kuna watu wanafungwa tela huko. Yaani ni uhakika. Sasa ndio maana nasema hawa watu wawe makini sana. Ikangalombo naye ni mtu. Kwa muda mchache ambao nimemuona, labda kama ulikuwa ni moto wa gesi, unawaka haraka unazima haraka. Lakini kama atakuwa na kile kitu ambacho nimekiona kwenye muda mchache, na ubaya wa uwanja Benjamin Mkapa boli inatembea. Kwa hiyo ninaona kabisa hili ni pigo lingine. Yes.
Kuelekea michezo ya dabi, mara nyingi huwaga kuna malalamiko kuhusiana na marefari watakaochaguliwa. Tumeshuhudia alivyochaguliwa Ahmed Arajiga, malalamiko yamekuwa mengi.
Yeah.
Misimu minne yote ambayo Simba imepoteza mbele ya Yanga, ni kweli ubora wa Yanga ndio ulikuwa unaamua mechi au kulikuwa kuna matokeo mengine, yani marefari ndio walikuwa wanaamua au vitu kama hivyo?
Yeah. Ukweli usiopingika, nitakuwa mtu wa ovyo nikisema Young Africans imebebwa na waamuzi kwenye mechi 4 mfululizo. Licha ya kuwa waamuzi kweli wamekuwa na mistake, lakini kiuhalisia wao wenyewe wana Simba wanajua Young Africans misimu minne kwenye mechi 4 ambazo wamecheza, Young Africans imekuwa bora kuliko wao kiukweli. Kwa nini nasema hiyo? Ndio maana wakaamua kufumua timu yao iliyokuwa mbovu, wamekuja na slogan kwamba tunajenga timu. Kwa hiyo leo hii ukisema kwamba Yanga ilishinda kwa ubora wa waamuzi, tunakuuliza na wewe, kwa nini umefumua kikosi chako? Maana timu ambayo umeifumua ilikuwa iko mbovu. Baba Karisari takataka. Alikuja nani sijui Pa Omari Jobe sijui yule. Alikuja Fredi Michael Kublan. Unanipata vizuri? Maana yake nini? Timu ya Simba ilikuwa iko mbovu. Na ndio maana mpaka dakika nasema Simba imeimarika, licha ya kuwa hofu yangu kubwa ni kumaliza game. Kwa sababu kama wachezaji wataamua kuja kucheza kimbinu zaidi, unanipata vizuri? Maana yake kimbinu zaidi kuna mawili. Ajali zitakuwa nyingi uwanjani. Sasa ajali zikiwa nyingi uwanjani, je, kuna yupo wa kudumu kwenye hizo ajali? Umenipata vizuri? Yale tunasema sasa kwa kikosi cha Simba hiki ambacho ni bora, imetokea robo saa, yaani mchezaji amefanya faulo ya kimbinu ambayo hajapata kadi nyekundu, lakini umekwenda nje, wewe mchezaji ambaye ni tegemeo wa Simba. Je, kuna mtu mwingine? Si unanipata vizuri hapo?
Nakuelewa.
Yaani Mpanzu kapata changamoto, hatoendelea na game. Inatokea kwenye maisha ya mpira.
Je, anayekuja unamwona atakuja kuifanya Simba kuwa na ubora ule ule wa kushambulia au ndo yale yale tuweke container? Unanipata vizuri? Hii ndo iko tofauti na kwa wananchi Young Africans. Yes.
Mechi ya kesho tushuhudie kuona kuna magoli mengi timu zikifungana.
Kama nidhamu itakuwa bora magoli yatakuwa machache. Kama nidhamu itakuwa bora magoli yatakuwa machache. Lakini kama nidhamu itakuwa mbovu magoli yatakuwa mengi. Na magoli yakiwa mengi kwenye mechi hii, kama magoli yakiwa mengi maana kuna kocha anafukuzwa.
Mechi ya kesho.
Yaani kama magoli yakiwa mengi upande wa timu fulani, kocha anafukuzwa.
Kwa hiyo tushuhudie kesho kuona kocha akiondolewa baada ya mechi.
Hii ni dabi ambayo inaleta taswira ya asilimia fulani ya kumpata bingwa. Kwa ikitokea timu yoyote kati ya Simba au Yanga imefungwa goli kuanzia 3 na mpira mwingi umepigwa, kocha anafukuzwa. Amini ninachokuambia. Walipata vizuri? Sisemi kwamba kesho kocha anafukuzwa fulani. Gemu ikiwa haina discipline, upande mmoja either Simba au Yanga, kukatokea mtu kala miguu ya bajaji, kocha anafukuzwa kwa asilimia kubwa sana, kwa sababu hii dabi inaamua maisha ya watu. Hii dabi ukivurunda hata mchezaji maisha yako yanakuwa magumu ukitaa. Hii dabi hata mwamuzi ukivurunda maisha yako yanakuwa magumu ukitaa. Hii dabi ukivurunda makocha lazima wafukuzwe. Yaani ni ukweli usiopingika. Yes.
Mimi nikushukuru sana.
Lakini nilikuwa nataka niseme jambo moja. Young Africans ijifunze kwa Simba Sports Club
Ijifunze kwa Simba.
kwenye idara ya habari kuwa na discipline, kujua sheria, kujua kanuni. Wametokea watu wanasema kamati inaionea Young Africa kama ikitokea Ally Kamwe akiadhibiwa, kwa sababu wa maafisa habari wengi ndani ya Yanga wameadhibiwa. Lakini hebu tuangalie wameadhibiwa kwa kuonewa au kwa makosa. Unakuja kugundua ni makosa. Kwa nini maana yake? Young Africans maafisa habari wao yoyote atakayekuja ajifunze kwa Simba. Manara alikuwepo Simba akufungiwa, na wengine kibao ambao pengine hata wakumbuki. Kwa nini alipokuja Yanga akafungiwa? Unalipata vizuri? Afisa habari yoyote anayekwenda Young Africans, hata kama akiwa na ukaribu na matajiri ambao wamewekeza pesa, wajue kuna mamlaka za mpira. Usijikute na wewe ndio umedhamini Yanga, waanza kudharau watu. Ndo haya mambo yote, tazama kina wote ambao wamefungiwa pale. Wewe unajikuta Mehboob Manji na wewe na unajikuta na GSM na unajikuta hivyo. Mwisho wa siku unaingia korokoroni. Kwa haya, huu ndio muda sasa. Lazima wajifunze upande wa pili. Wao wanafanyaje? Ni kweli wanafanya mistake, lakini je, kikanuni kwa nini hawabanwi? Maana yake makosa ambayo wanayafanya kikanuni ni maonyo ya kawaida.
Umemzungumzia hapo Haji Manara, alivyokuwepo Simba hakufungiwa, lakini alipokuja Yanga amefungiwa. Shida ni Haji Manara mwenyewe au wale watu ambao wanamzunguka?
Ndio maana nikasema kwamba sitaki kutumia maneno makali sana, ni kwamba urafiki na mabwenyenye usisababishe kuona wenye mamlaka ya mpira hawana akili. Unanipata vizuri? Yaani leo usione wewe uko jirani na Mo Dewji ukamwona kalia takataka. Usione wewe uko jirani na GSM ukamwona Kidau takataka. Hapana. Ni mamlaka ya mpira, lazima ufuate kanuni na sheria. Kosa ambalo lilifanya Manara kila mmoja liliona, hata kama ilikuwa ni klipu fupi. Kwa haya yanaendelea mambo mengine kama kutofunguliwa au kufunguliwa, anajua yeye mwenyewe na mtu aliyemkosea. Lakini kiuhalisia lazima public relation wa vilabu wao ndio wanatoa image ya timu. Na kitu kingine cha kusikitisha ni kuona kwamba pamoja na makosa maafisa habari ambayo yanatokea Young Africans, management ya Yanga haijawahi kutoka nje na kukemea chochote ambacho aidha afisa habari amekifanya kinyume na utaratibu. Nawakumbusha, kuna siku wakati Manara yuko Simba, kuna jambo alizungumza.
Management ya Simba ikajiweka kando, ikasema hilo la kwake yeye hatukumtuma. Sijui mnakumbuka hilo, hatukumtuma.
Nakumbuka.
Niambie ni lini wewe umesikia hicho kitu? Kwa ukiona rais wa Yanga ni rais wa Yanga, unapokuja kwenye swala la kazi lazima ujue huyu ni rais, mimi nafanya kazi. Kwa haimaanishi wewe kuwa close na rais wa Yanga basi udharau watu wengine huko. Hapana, ndio haya yanayowakumba maafisa habari wengi wa Young Africans. Wanashindwa kula na kipofu. Yaani wao wanajua ugiant na wao wenyewe utawaambia nini? Yani haiwezekani. Maisha kwenye vilabu ni maisha ya mpito. Anatoka huyu, anaingia huyu, anaingia huyu. Timu zenyewe mbaya zaidi hazina mifumo za kujiendesha kinguvu ya pesa miaka 20 mfululizo. Kwamba kuna investment ambayo hii ni ya mfumo wa mabadiliko wa kiuendeshaji. Kwamba akitoka DSM leo kuna mtu mwingine ambaye amekuja, shughuli inaendelea. Hakuna. Ndio tunarudi kule kule kumpigia magoti Manju getini kwake. Tunarudi kule kule Mo, tunakuomba bwana, tunakuomba. Kwa hiyo hawa matajiri wa mpito ambao mikataba yao au bado uwekezaji wao hauja kwenye mchakato wa asilimia kwa asilimia, tuishi nao kwa akili, kwa kuheshimu mamlaka, kwa sababu uwepo wako Simba ni maisha yako wewe na familia yako. Uwepo wako Yanga Afrika ni maisha yako wewe na familia yako. Lakini usisahau kwamba huku kuna watu ambao wanakuangalia, huku ambako upo, si ndio? Kuna watu ambao wanafanyaje? Kuna sheria ambazo watakuwa kuzifuata. Alishawahi kufungiwa Azam TV. Sasa kwa nini kuna nini? Unaipata vizuri. Kwa kila sehemu ina polisi zake, kila sehemu ina sheria zake. Vijana wenzangu, haya ni maisha. Lazima tuheshimu mamlaka. Na kama kweli kamati itambaini Ally Kamwe kwenye kosa ambalo amelifanya, asichekewe, adhibiwe tu.
Adhibiwe.
Kama kweli, kwa sababu mimi sikutaka kuzungumza kitu ambacho kamati haijaweka wazi. Ila kama kweli kwa hizi fununu zilizopo, Ally Kamwe kweli kafanya kosa ambalo kisheria inabidi afungiwe. Kama ni kweli, haina haja kumchekea, si kafanya kosa. Ukifanya kosa lazima uadhibiwe. Kwa kuna makosa ya onyo, kuna makosa ya kuadhibiwa. Kwa kama yuko sehemu ya kuadhibiwa, aidha asijihusishe na mpira, wala hakuna shida she. Ameadhibiwa Haji Manara. Sasa yeye Ally Kamwe nani? Maana ukiangalia katika maafisa habari ambao walitikisa kweli kweli, sijamuona mimi kumfikia Haji Manara. Kwa sheria lazima ifuate mkondo wake kwenye hii kamati. Kama kweli Ally Kamwe, kama kweli amefanya kosa, Waswahili hawajui Kiswahili, kama kweli amefanya kosa, sheria ifuate mkondo wake, lakini kama hajafanya wala hakuna shida. Shukrani.
Mimi nikushukuru sana.
Assalamu alaykum.
Huyo ni mchambuzi wa soka nchini, umemsikia hapa akizungumza mengi zaidi kuhusiana na mchezo wa kesho, lakini pia ametoa neno kuhusiana na sakata la Ally Kamwe. Mimi ni Irene Junior, nyuma ya kamera yupo director Moji.